Tuelekee kaunti ya Lamu sasa ambapo usafiri wa pekee unaounganisha maeneo ya visiwani ni usafiri wa njia ya bahari pekee. Unapotembea katika visiwa hivi basi utalazimika kupanda punda au kutembea tu ufike unakokwenda. Rahma Rashid anatupa taswira kamili ya usafiri huu.
Kaunti ya Lamu ina idadi ya watu zaidi ya 150,000 ikiwemo maeneo ya Mpeketoni, Witu, Hindi, Mokowe, Kiunga, Basuba, Sawia na maeneo ya visiwani. Visiwa hivi ni pamoja na kisiwa cha Amu, kisiwa cha Kiwayu, kisiwa cha Pate, kisiwa cha Ndau, kisiwa cha Manda, visiwa ambavyo vimezungukwa na mikoko inayozuilia maji ya bahari kutoharibu makazi ya wenyeji. Zaidi ya wakazi 70,000 wa Lamu wanaishi maeneo haya ya visiwani Lamu. Mokowe Jeti ndiyo mwisho wa magari yanaposafiri kutoka Mombasa, Malindi, Nairobi. Yanapofika hapa, abiria hushuka na kuabiri boti tayari kuelekea maeneo ya visiwa. Na kwa wale wanaosafiri kwa ndege, wanapotua katika uwanja wa ndege wa Manda uliopo kisiwa cha Manda, kadhalika ulazimika kufika jeti ya Manda kwa abiri boti ili kuelekea visiwani mwao. Boti aina mbalimbali hutumika kumfikisha mmoja visiwani. Kuna boti za Tanga, boti hizi husafiri kwa kufuata upepo, na pia kuna boti zinazotumia mashini ambazo ni speedboat. Zipo speedboat za haraka zilizo na mashini zaidi ya 80 na pia speedboat za pole, mashini ndogo, kwa mfano horsepower 15. Kisiwa cha Amu ndio mji mkuu wa Lamu. Afisi nyingi za mashirika ikiwemo halmashauri ya bandari, KPA, shirika la umeme, mabenki mbalimbali, hoteli za kifahari, makavazi ya Lamu zote zinapatikana hapa. Na kutokana na hii, usafiri wa bahari hapa ni mwingi zaidi ikilinganishwa na visiwa vingine. Ukiwadia kisiwani Amu, usafiri wa ndani ya mji wa Amu ni usafiri wa kutembea kwa miguu au kupanda punda. Wengi hupendelea kutembea kwa miguu kutokana na barabara za mji huu kuwa nyembamba ambazo haziwezi kupita magari. Tinga la kubeba takataka na gari la kamishna wa Lamu ndio magari ambayo unaweza kupishana nayo mbele ya mji wa Amu maarufu kama Seafront. Wageni mashuhuri wakiwemo mabalozi, mawaziri, magavana, wenye vyeo vya wote wanapofika hapa hutembea kwa miguu barabarani, wenyeji wakipata fursa ya kusalimiana nao. Ni visiwa ambavyo vimedumu kwa zaidi ya miaka 1000 sasa, wenyeji hapa wakiendelea kuenzi mila, historia, tamaduni, kwani usafiri wa miguu, punda na usafiri wa bahari umekuwepo tangu jadi. Rahma Rashid, Runinga Citizen,